Aungurumaye baharini papa, lakini wengine wapo. Hivyo ndivyo anavyoweza kukielezea chama cha ACT Wazalendo ambacho mwaka 2024 kilitimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kwake, kikitumia muda huo kufurukuta na kupambana na miamba ya vyama vya upinzani vilivyotangulia. Chama cha ACT Wazalendo maarufu kama Alliance for Change and Transparency Wazalendo kilianzishwa mwaka 2014 baada ya waliokuwa viongozi wa Chadema Zitto Kabwe na Profesa Kitila Mkumbo kufukuzwa Chadema. Mwaka 2015 chama hicho kilimsimamisha Anna Mghwira kugombea nafasi ya urais. Katika uchaguzi huo chama hicho kilipata mbunge mmoja ambaye ni Zitto Kabwe aliyeshinda katika jimbo la Kigoma Mjini. Chama hicho kilipata msukumo wa pili Machi 2019 baada ya Maalim Seif Sharif Hamad alipojiunga nacho akitokea chama cha Wananchi CUF pamoja na wanachama wengine baada ya uamuzi wa mahakama uliomnyima udhibiti wa chama chake cha awali. Baada ya muungano huo, ACT Wazalendo imekuwa chama kikuu cha upinzani katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, kikishirikiana na kisiasa na Chama cha Mapinduzi katika serikali ya Umoja wa Kitaifa. Katika mahojiano maalum na Mwananchi Digital wiki hii, makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bara Isihaka Mchinjita anaeleza mkakati wa chama hicho kushindwa uchaguzi na hatimaye kushika dola.
Na kwa sababu ya namna uchaguzi wa serikali za mitaa ulivyokuwa, imefanya kuwa moja kati ya shughuli za sasa ni kuendesha kesi za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama ambavyo imeeleza, tuna zaidi ya kesi 51 ambazo tunaziendesha nchini na leo zimeanza kutajwa kwenye mahakama mbalimbali, lakini pia tunaendelea na programu za kisiasa Zanzibar. Tunafahamu kwamba Zanzibar hawana uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tunajiandaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025, na kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar tumekuwa na program za kwenda kukutana na viongozi wa mikoa na kujiandaa na uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura la Zanzibar ZEC, ambao tunajua kwamba kwa Zanzibar hiyo ni eneo ambalo ni very sensitive, ni eneo ambalo uchaguzi unaanza. Sehemu kubwa ya rigging ya election Zanzibar inaanzia kwenye nani anaandikishwa kwenda kupiga kura na nani haandikishwi kwenda kupiga kura. Kwa hiyo tuna zoezi kubwa kama taasisi tunakwenda linaendelea Zanzibar, na tutakuwa na zoezi kubwa zaidi hivi karibuni tutakalotuhusisha viongozi wote wa ACT Wazalendo, viongozi wakuu kule Zanzibar kwenye ziara ambazo zitaanza hivi karibuni, lakini za maandalizi kuelekea uandikishaji na pia kuendelea kusukuma ajenda za kitaifa zinazohusiana na mabadiliko ya uendeshaji wa chaguzi nchini. Kama unavyofahamu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Wakati huo tunayo maandalizi ya ndani kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu 2025, kwa maana ya uchaguzi wa muungano na uchaguzi wa Zanzibar.
Kwa muda mrefu vyama vya upinzani vimekuwa vikikata tamaa ya kufungua kesi za uchaguzi kwa madai ya kutokuwa na imani na mahakama. Je, ni nini kimewasukuma safari hii kufungua kesi zote hizo?
Katika nchi yetu, na hasa si mara nyingi, lakini hasa ni baada ya utawala wa awamu ya tano. Utawala wa awamu ya tano wa Rais Magufuli ulikuwa ni utawala ambao Rais Magufuli mwenyewe alikuwa anasema kuwa muhimili wa dola kwa maana ya serikali umekuwa na msingi imara zaidi kuliko mihimili mingine. Kwa hiyo tuliona kudidimia kwa uwezo wa bunge kufanya maamuzi katika nchi, lakini pia kudidimia kwa uwezo wa mahakama kuwa ni chombo cha kutoa haki. Na kwa hiyo kiwango cha juu kabisa cha taasisi za kisiasa hapa nchini kutoona uwezekano wa kupata haki kwenye uchaguzi kwenye mahakama zetu ilikuwa ni kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 na mwaka 2019. Mwaka 2019 zaidi ya 80% ya wagombea wa vyama vya upinzani walienguliwa, na kwa sababu hatukuwa na imani na mahakama, hatukuwa tunaona kwa namna gani mahakama zinaweza zikarejesha wagombea wale. Kwa hiyo tukaamua kutoshiriki uchaguzi. Lakini mwaka 2020 tulishiriki uchaguzi ambao ulikuwa una mazonge mengi na tukishuhudia kuwa hali ya kidemokrasia ambayo ilikuwa inakuwa kila mwaka na idadi ya wawakilishi kutoka vyama mbalimbali kuongezeka kuanzia mwaka 95 tulipofanya uchaguzi wa kwanza mpaka mwaka 2015 ambapo tulikuwa na wabunge 113 kutoka vyama vya upinzani, tukishuka na kuambiwa kwamba sasa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina wawakilishi wanne peke yake waliochaguliwa. Kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanalalamikiwa, Lakini vyama vyetu viliona kuwa mahakama kwa hali iliyokuwapo haikuwa na uwezo wa kushughulika na masuala haya. Kwa sasa kwa nini ACT Wazalendo imeona ni muhimu kwenda mahakamani? Tumeona baada ya uchaguzi huu ni muhimu kwenda mahakamani kwa sababu kubwa tatu. Ya kwanza ni kwenda kuweka precedence baada ya yale tuliyoyajadili kwenye kikosi kazi na mabadiliko ambayo Rais Samia aliahidi. Tumekwenda kutesti kwenye uchaguzi, sheria hazikufanya kazi, lakini ni muhimu kabla ya uchaguzi mkuu kwenda kutesti uwezo wa muhimili wa mahakama kusimamia haki. ACT Wazalendo inapeleka kesi hizi mahakamani kama ulingo mwingine wa mapambano, kwenda kuonesha kwa kiwango gani mahakama zetu zinaweza kuaminika au kutoaminika kwenye nchi yetu. Badala ya kutoa uchambuzi wa jumla wa hali ya mambo, tunataka tuwe na ushahidi. Tunapeleka kesi hizi mahakamani ili tuone mahakama itasema nini kwenye hizi kesi. Lakini jambo la pili ambalo tunakwenda kulifanya kwenye kesi hizi, tunakwenda kujenga msingi. Kwenye hizi kesi kuna mambo ambayo hapa nchini yameanza kujitokeza kuanzia mwaka 2020 ambayo kwa kweli kama yataendelea hakuna sababu ya kuwa na uchaguzi. Mwaka 2020 kwa mara ya kwanza tulianza kuona makaratasi ya kura yakisambaa mtaani, uwepo wa kura feki, sababu kura zilikuwa zinaibiwa, lakini zilikuwa ni kura zinazoenda kupigwa ndizo zinazoibiwa. Sasa uchapishaji wa karatasi za kura umekuwa katika namna ambayo unaweza ukaona makaratasi ya kura yanasambaa mtaani. Hata ile dhana ya kwamba wakala na wasimamizi wanakwenda kula kiapo kwa mujibu wa sheria ya kiapo ambayo inafanya zile nyaraka za siri za serikali ziwe kwenye kuhifadhiwa inakuwa haina maana tena. Ilifanyika hivyo mwaka 2020, lakini kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa imefanyika kwa kiwango kikubwa zaidi. Kila halmashauri iliburuza karatasi wanazozihitaji, hakuna mtu aliyokuwa anajua zimeburuzwa karatasi ngapi na zilisambazwa kwa kadri ambavyo wanataka. Tumepeleka kesi hizi mahakamani ili mahakama ikiona na tukishinda hii kesi twende kwenye mahakama kuu kutaka mchakato wa uzalishaji wa makaratasi ya kupigia kura urejee kwenye misingi yake ya asili, ambapo huko nyuma mchakato huu ulikuwa ni mchakato wa wazi unaoshirikisha wadau na wadau wanajua nani ameshinda tenda ya kuchapisha karatasi za kura, kwa kiwango gani kampuni hiyo iliyoshinda inaaminika, lakini uratibu wa hizi karatasi utakuwa katika kiwango gani, kiasi cha kuhakikisha kwamba tunakuwa na uhakika wa kuwa karatasi hizi za kupigia kura atazipata tu mtu ambaye anayo haki ya kupiga kura. Tukishinda hizi kesi, tukienda mahakama kuu, tutapaswa kufumua utaratibu mzima wa uchapishaji wa karatasi za kupigia kura. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, ikiwa mahakama itakuwa imeingiliwa kama vile ambavyo kada maarufu na mfanyabiashara Rostam Aziz alisema kuwa mahakama hizi za kwetu hapa nchini inawezekana tu majaji au mahakimu wakapigiwa simu moja na waziri na kisha kesi zote zikaenda kwa mujibu wa vile serikali inavyotaka. Ikiwa jambo hili litakwenda kuthibitika, ACT Wazalendo tutarudi nalo kwa umma na kuwaambia sasa, umma haupaswi kutegemea mahakama, unapaswa kujitegemea wenyewe. Wajibu wa kunusuru taifa letu na kupigania haki utapaswa kuwa ni wajibu wa umma, na ACT Wazalendo itawaongoza wananchi kwa kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba umma unapigania ustawi wa taifa lake na uwezo wa kuamua nani awe kiongozi hapa nchini.
Hata baada ya juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan na kuanzisha kikosi kazi, ACT Wazalendo wanaamini bado kuna safari ndefu.
Ni kweli, kwanza ni kweli kuwa hakuna mabadiliko makubwa yaliyofanyika. Kumekuwa na hadaa kubwa sana. Rais Samia alipoingia madarakani alitangaza falsafa ya R4, akionyesha kuwa yeye ni rais ambaye anakuja kufanya mabadiliko, kufanya kuwa reformist, lakini pia rais ambaye ataweka ustahamilivu wa kisiasa kuwa ni sehemu ya namna ya kuendesha shughuli zetu za demokrasia hapa nchini. Lakini pia alionyesha kwamba yuko tayari kuona tunafanya mageuzi ya kimfumo na tuanze upya baada ya kuharibikiwa kwenye demokrasia katika nchi yetu. Na tukachukua ACT Wazalendo kwa kweli ilitoa mkono wa kushikamana naye.
Na tukashiriki vizuri sana kwenye kuhakikisha kwamba tunapata kikosi kazi na tunatoa maoni yetu na tunakwenda kupata sheria. Tukapata hizo sheria, tukadhani yale ambayo rais aliyasema atakwenda kuyasimamia. Kituko cha kwanza kabisa tukashuhudia rais au utekelezaji wa sheria ule ukifanywa kinyume kabisa. Kwa mfano, tume ya uchaguzi badala ya kuundwa tume huru ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria ya tume huru ya uchaguzi, ikabatizwa ile tume ya taifa ya uchaguzi kuwa ati ndio tume huru ya uchaguzi, kitendo ambacho tulikisema ni kitendo kwa kweli cha kunajisi sheria, kunajisi michakato yote ya jitihada ambazo zimefanywa na wadau na wa vyama vya siasa, taasisi za kijamii, NGOs, civil society organizations na watu wazima ambao kwa kweli wanayo historia ambayo ya kuheshimika katika nchi yetu, viongozi wastaafu ambao wameshiriki kwenye michakato ile. Tulikuwa tunadhani kwamba yale yalikuwa yanafanywa ili kweli nchi itoke pale ambapo tulikuwa tumekwama, lakini bahati mbaya sana likafanywa kinyume kabisa. Lakini pia sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ilikuwa inataka uchaguzi wa serikali za mitaa usisimamiwe tena na TAMISEMI ambayo ilishiriki kunajisi uchaguzi wa mwaka 2019. Lakini bahati mbaya sana sheria ile ikaweka kifungu ambacho kinaweka mkwamo, kwa sababu sheria imetungwa inasema uchaguzi utasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi, alafu sheria hiyo hiyo kifungu cha 27 cha sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi inakuja inasema kwamba bunge litunge sheria nyingine kuwezesha hiyo tume kufanya kazi, ambapo sasa CCM wakaamua kutokwenda kutunga hiyo sheria mpya na kurejesha uchaguzi kufanywa na TAMISEMI. Na TAMISEMI imefanya vile vile kama ilivyofanya mwaka 2019. Tofauti yake tu ni kwamba sasa TAMISEMI hii ilijifunza hadaa za utawala wa awamu ya sita, kwa sababu TAMISEMI kwenye michakato hii ilikuwa na tabia tofauti sana na TAMISEMI mwaka 2019. Katika michakato hii TAMISEMI kila iliyolalamikiwa ilikuwa tayari kuja kusikiliza. Tumefanya vikao zaidi ya vitano. Mara walipotoa kanuni zao tukawaambia kuna matatizo kwenye kanuni, tukakutana TCD na wakakubali kwamba kuna mambo ambayo hayakuwa sawa sawa, wakasema wamekwenda kuyarekebisha. Ratiba za kutoa fomu na watu kugombea zilikuwa zimekaa vibaya, TAMISEMI wakakubali kufanya marekebisho. Sasa hata baada ya mchakato kuwa umeanza, tukakutana na baraza la vyama Dodoma, TAMISEMI wakaja wakatusikiliza, wakakubali na wakaenda kufanya marekebisho. Tulipoingia kwenye uchaguzi sasa na watu wanaenda kuchukua fomu, ikatokezea kuwa watu wanainguliwa, watu wananyimwa fomu. Waziri wa TAMISEMI akaja akasema kwamba hilo ni jambo kinyume na utaratibu, na akasema atalishughulikia. Akatuomba kwa waziri Mchengerwa alikuwa anapiga simu hata yeye mwenyewe kwenye vyama na kukiri kwamba kilichotokea ni tofauti kabisa na ambacho alikitegemea, na kwa hiyo kwa kuwa mchakato wa kisheria wa kuwarejesha wagombea ni kukata rufaa, tuhamasishe watu wetu wakate rufaa na watu wote watarejeshwa kwa sababu wameenguliwa isivyo halali. Lakini wewe unafahamu pia baadaye katibu mkuu wa CCM akikoti kwamba anamkoti mwenyekiti wake ambaye ni Rais Samia, na tunafahamu pia kwamba TAMISEMI iko chini ya ofisi ya rais, kwa hiyo rais mwenyewe ndio waziri wa TAMISEMI, akaja in public na kusema kwamba kile kilichotokea sio sawasawa na kutoa maelekezo ya kuwa mambo hayo yarekebishwe. Tukaona kwamba guys, kuna mwanga, na baada ya hapo tukawahamasisha watu wetu wakate rufaa, lakini bahati mbaya sana hakukuwa na matokeo makubwa yaliyojitokeza. Tukaenda kwenye uchaguzi. Yaani siku moja kabla ya uchaguzi, rais ametoa clip ambaye ndio waziri wa TAMISEMI, kwa sababu rais ndio anaenda kusimamia ule uchaguzi, akiahidi kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na wa haki, uchaguzi huu atakayeshinda atatangazwa, na rais hataki kuwe na rigging, kuwe na kuharibu kwa ule uchaguzi. Hii ni bahati mbaya sana. Ile clip inatoka saa 12 jioni, kuanzia saa 6 usiku, yaani makaratasi ya kura yanasambaa nchi nzima na kura zinapigwa nje ya mchakato. Kwa hiyo unaweza kuona ni kama ilikuwa framed ulaghai mpaka pale tunapokwenda. Kwa hiyo ni kweli kwamba mambo yamerudiwa yale yale, lakini ni katika namna ambayo inayostaajabisha sana.
Kwa sasa ACT Wazalendo inajipimaje kisiasa?
Tuna maeneo mengi kama nilivyosema ni hizi kanda. Yaani kwa mfano ukienda kanda ya magharibi, maana yake majimbo ya Kigoma, katika majimbo yake zaidi ya majimbo 6 ACT Wazalendo ina hakika inaweza kuyashinda, ikiwemo Kigoma mjini, Kigoma kaskazini, Kigoma kusini, ni majimbo ambayo ACT Wazalendo inaweza kuyashinda. Lakini pia Tabora tunayo majimbo ambayo ya kushinda, majimbo kama Kaliua, Urambo ni majimbo ambayo ACT Wazalendo inaweza kushinda. Lakini pia tunayo kwa mfano upande wa kaskazini majimbo kama Tanga mjini, jimbo la Pangani ni majimbo ambayo ni Mkinga, ni majimbo ambayo ACT Wazalendo inaweza kushinda. Lakini ukija maeneo kama Dar es Salaam, jimbo la Mbagala, jimbo la Temeke, jimbo la Kinondoni ni majimbo ambayo unakuwa na hakika yani uchaguzi unashinda. Yako majimbo yote tutatoa ushindani mkubwa, lakini kuna majimbo ambayo ukisikia ACT imeshindwa jua kuna wizi tu wa uchaguzi wa kura umefanyika. Kwa sababu ni majimbo ambayo ACT Wazalendo ina nguvu kubwa sana. Lakini ukienda Pwani, Mafia, Mkuranga, Ikwiriri, haya ni majimbo ambayo kwa maana ya jimbo la Rufiji ni majimbo ambayo una hakika hauwezi kushindwa. Lakini ukienda mkoa wa Lindi karibu majimbo 6 kati ya majimbo 8, kwa maana ya jimbo la Kilwa Kaskazini, jimbo la Kilwa Kusini, jimbo la Mchinga, Lindi mjini, jimbo la Liwale, lakini pia jimbo la Ruangwa ni majimbo ambayo ACT Wazalendo inaweza kushinda. Itakushangaza jimbo la Ruangwa la waziri mkuu, lakini waziri mkuu hawezi under fair election anashindwa. Na ndio maana kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 wagombea wetu walitekwa na kupigwa na baadaye wakazuiwa kuchukua fomu kwenye jimbo la Ruangwa. Kwa hiyo tuna majimbo, ukienda Tunduru haya majimbo yake, sisi mkoa wa Ruvuma tuna mkoa wa Selous ambao una majimbo matatu na Mtumbo, Tunduru Kusini, Tunduru Kaskazini. Haya ni majimbo ambayo yote tunashinda kama under fair election tunashinda haya majimbo, na CCM inajua kwamba ni majimbo ambayo ACT Wazalendo ina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tunayo majimbo mengi ambayo tunaweza kushinda kwenye kanda tofauti tofauti, ukiondoa majimbo yetu ambayo ya Zanzibar, ambako Zanzibar tutashindana maeneo yote, lakini tuna sure seat zaidi ya majimbo 30 ambayo tuna hakika uchaguzi ukiwa fair, free and fair, tunashinda uwakilishi, tunashinda pia ubunge kule Zanzibar na halmashauri kadhaa kwa upande wa Tanganyika.
Je, ACT Wazalendo watafanikiwa kuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania?
Sisi ni leading party. Chama kikuu cha upinzani kitajulikana tukienda kwenye uchaguzi, kwa sababu kwa sasa chaguzi ya 2020 iliharibiwa. Na kumbuka kwa mfano kwa maana ya wabunge wa kuchaguliwa, ACT Wazalendo ndio na wabunge wengi kuliko chama chochote. Kama ule uchaguzi ungeondosha huo ukweli kwamba ni uchaguzi ulioharibiwa na kwa hiyo haukutoa picha halisi. Na sisi tulikuwa tunaamini kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa, ndio maana tulifanya kazi kubwa sana. Kwa chama chetu kiligawana kanda zote, tulipeleka watu kwenda, kwanza tumefanya kazi kwenye majimbo hayo 214, lakini kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa viongozi wakuu wote tuligawanyika kwenye hizo kanda kwenda kusimamia na kuhakikisha kwamba tunapata tunasaidia kampeni za wagombea wetu. Ndio chama pekee ambacho kimefanya kampeni kwenye ngazi za vijiji na kusaidia mwenendo wa kampeni kwa kushirikiana na viongozi wa mitaa, pengine kuliko chama kingine ukiondoa Chama cha Mapinduzi. Na hili ni jambo la kujivunia katika muda mfupi kufanya kazi kubwa ya namna hiyo. Tulikuwa tunaamini kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa kama ungekuwa free and fair ungetupa kipimo kizuri sana cha kuijua status yetu ACT Wazalendo kwenye uchaguzi huu. Na ndio maana unakuta kwa mfano kwenye eneo kama Lindi mjini. Lindi mjini ni eneo ambalo kweli kwa nyuma lilikuwa CUF, lakini idadi ya juu kabisa ya CUF kusimamisha wagombea Lindi mjini ilikuwa ni mitaa 60. Kwenye uchaguzi huu ACT Wazalendo ilisimamisha wagombea kwenye mitaa 112 kati ya mitaa 117. Na ACT Wazalendo tuna hakika kwa data kwamba tumeshinda mitaa 79 kati ya mitaa 102, mitaa 98 ambayo tuliachwa kugombea, na tuliondolewa kwenye mitaa mitano ambayo tulikuwa tuna hakika tungeweza kushinda. Kwa maana yake tulikuwa tuna ile eneo moja peke yake tulikuwa ukichukua fair, ukisema matokeo yale tu ya kura tulianza kuvote, ungekuta ACT imewachia CCM mitaa 39 tu kati ya mitaa 100 117.
Na je, ipi idadi halisi ya wanachama wa ACT Wazalendo mpaka sasa nchini?
ACT Wazalendo ina Kwanza tumekuwa na mfumo wa kidigitali wa kusajili wanachama na tumeshasajili zaidi ya wanachama milioni 1, pamoja na kwamba tuna plani ya kusajili wanachama milioni 10 tunayoendelea nayo. Tumekuwa na changamoto tu ya mfumo wa kidigitali kufanya kazi kwenye digital platform.
Au milioni 1 kwenye digital, lakini tayari mna anticipate mtakuwa na wanachama milioni 10.
Ndio lengo letu tufikie wanachama milioni 10, lakini tunayo database ya wanachama ambao walikuwa hawajaingizwa, yani wanachama ambao hawakuwepo kwenye mfumo huu mpya, walikuwa ni wanachama milioni 3,500,000 ambao kadi za karatasi ambazo ziliwahi kutolewa na ACT Wazalendo. Tulipokuja kwenye mfumo huu wa kidigitali bado tunaendelea na hilo zoezi, japo tunaona tunayo potential ya kufika hiyo idadi ya wanachama milioni 10.
Hao milioni 10 mtawafikisha mwaka gani kwa wasajili?
Malengo yalikuwa mpaka Mei mwaka 2025 mwaka huu. Kama sio hiki kilichotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ACT Wazalendo ilikuwa inakwenda vizuri sana. Lakini najua kila kinapotokea tukio kama hili kunakuwa na demoralization. Na tuna kazi kubwa kwanza ya kuwafanya watu waweze tena kuwa kwenye morali ya kushiriki hii michakato ya kiuchaguzi. Lakini tunakwenda kuanza hili zoezi mwezi Februari la kurudi tena kwenye massive registration ya wanachama wetu.
ACT Wazalendo wamekuwa wakizungumzia kero za wananchi katika ajenda zao. Ni kero gani kubwa inayotesa Watanzania?
Kwanza, changamoto kubwa ambayo ipo nchini kwanza ni ukosefu wa ajira. Ukosefu wa ajira ni bomu kubwa sana. Tumefika mahali ambapo serikali ya Chama cha Mapinduzi haina tena uwezo wa kuhakikishia baadaye ya vijana wetu. Leo kwa mujibu wa utafiti wa Repoa, tunaingiza kila mwaka tunaingiza kwenye soko la ajira vijana au Watanzania milioni 1. Lakini uwezo wetu wa kutoa ajira rasmi hapa nchini ni ajira 70,000. Kwa maana tunazungumzia vijana wanaotegemea kuajiriwa zaidi ya 930,000 wanarudi mtaani, wanakosa ajira rasmi. Lakini tumeeleza hata sekta muhimu kama vile afya, sekta muhimu kama vile elimu, ambazo zinge kwanza kwa uhitaji wake usingetegemea kuwe kuna wataalamu ambao wamesomeshwa kwa kodi za Watanzania halafu wakashindwa kuajiriwa. Lakini ukweli wa mambo, kwa mujibu wa taarifa ya TAMISEMI iliyotolewa mwaka 2000 kwenye hotuba ya bajeti ya Wizara ya TAMISEMI mwaka 2023 inaonyesha tuna uhaba wa walimu 279,202. Na katikati ya uhaba huo uwezo wetu wa kuajiri umekuwa ukipungua. Mwezi Julai mwaka jana, mwaka 2025, serikali ilitangaza ajira 8,000, lakini vijana zaidi ya 130,000 wakaomba, na baada ya hapo serikali ikatangaza watakwenda kwenye interview. Baadaye serikali ikafuta huo mchakato wa interview, kwa hiyo hakuna aliyeajiriwa. Imetangazwa hizi ajira 14,000, na mimi nimesoma Mwananchi jana pia kwamba watu vijana zaidi ya 200,000 wameomba hizo nafasi, na ajira zenyewe ni 14,000. Vile vile kwenye eneo la afya, eneo la afya tuna uhaba wa wahudumu wa afya zaidi ya 120,000. Lakini mwaka huu bajeti iliyopitishwa mwezi Juni ni kuajiri vijana 13,000 tu kwenye sekta ya afya. Lakini vijana ambao wako mtaani zaidi ya 80,000 wamesomea huduma taaluma ya afya na hakuna aliyeajiriwa. Kwa hiyo suala la ajira limekuwa ni bomu kubwa sana, na huioni serikali ambayo inafikiria kutatua hilo tatizo. Hata ukiangalia kwenye dira ya taifa, hii rasimu ambayo imetoka ya dira ya taifa, CCM inafikiria miaka 50 ijayo itatue tatizo la ajira kwa 50%. Yaani leo tunafikiria sisi kwamba miaka 50 ijayo Tanzania ambayo haijaendelea, iwe 50% ya vijana wake ndio wanaweza kuajiriwa kwenye ajira rasmi, alafu 50% bado kuwe kuna tatizo la ajira. Kwa hiyo CCM inafikiri miaka 50 ijayo bado tatizo la vijana kutoajiriwa liwe kwa 50% hapa nchini. Hili ni bomu kubwa sana na ni tatizo ambalo, na ajira sasa ina maana gani? Ukishakuwa hakuna wanaoajiriwa, maana yake hakuna shughuli za kiuchumi zinazozalisha ajira kwenye nchi yetu. Na hiyo ndio inafanya nini? Inafanya kuwe na umaskini mkubwa, kwa sababu kundi kubwa la vijana ambao linatakiwa likafanye shughuli za kujenga taifa letu, shughuli za kiuchumi za uzalishaji, linakosa kufanya kazi. Likosa kufanya kazi, unakuwa na walaji wengi kuliko wazalishaji. Matokeo yake hali ya kiuchumi inakuwa mbaya sana. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo ni tatizo kubwa sana la kijamii ni ukosefu wa ajira ambayo inafanya umasikini uliokithiri uwe ni sehemu ya maisha ya Watanzania.
ACT Wazalendo wana mkakati gani kutatua kero za wananchi?
Ninachokisema ni kwamba kwa nini tumefika hapo?
Swali ambalo ni muhimu sana, kwa nini tumefika hapo? Ukisoma ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2023 ambayo imesomwa na CAG mwezi Machi mwaka 2024, inaonyesha fedha tulizopoteza, fedha zilizoibiwa ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amezua hoja za kimahesabu hizi fedha kutojulikana zilivyotumika ni trilioni 2 trilioni 3.2. Fedha hizi kama zingeamua kuajiri walimu, zingeajiri walimu 130,000.
Mmesha calculate mkapata.
Yes, zinaajiri walimu 130,000. Ikiwa utasoma ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa miaka 10 nyuma na kuangalia kiwango cha fedha zinazopotea, tumepoteza zaidi ya trilioni 50 katika kipindi cha miaka 10. Trilioni 50 zingekuwepo, maana yake zingejenga msingi ambao tatizo la ajira lisingekuwepo.